Hii miili yetu ya leo hii imepikwa, yani sasa hivi Dajjal ameshaipika, imekuwa kama magari, kwamba leo hii miili yetu haiwezi tena kutegemea vitu vya asili. Ikumbuke kwamba miili yetu inatokana na udongo. Ili miili yetu iweze kuwa na nguvu, basi inabidi iweze kula vitu vya asili, vitu vinavyotokana na udongo pure kabisa. Sasa Dajjal sasa hivi ikabadilisha hata mpaka system ya kilimo. Leo hii kilimo kinalimwa kwa kutegemea mambo ya chemical, yani kutegemea zile mbolea. Ushaelewa? Sasa tunavyopewa vyakula, tunavyokula, kuanzia vyakula vinavyotoka mashambani mpaka madukani, vyakula vyote vya sasa vina chemical, vina sumu. Kwa hivyo hii miili saizi ishazoea sumu. Hata ikifika stage leo ukiwa unaumwa ukasema uchukue mtishamba unywe, unaweza ukahisi labda tabibu anayekupa ile dawa ya asili kama vile anakutapeli. Lakini hakutapeli kwa sababu yani anakupa dawa ndiyo, lakini miili hii haiwezi kuresponse ile dawa kwa sababu tayari ishakuwa imebadilishwa katika ule uhalisia wake. Tukisema haya maneno tunaonekana labda sijui sisi hatujasoma, hatuna nanili. Ni kweli sisi sio wenye elimu kubwa sana, lakini kile kidogo ambacho tumejaliwa tunapenda kuwafikishia na nyinyi ndugu zetu. Kipindi kama hichi ndugu zangu, ni bora kujiepusha na kunywa soda, kujiepusha na kunywa mavinywaji haya yenye chemical. Jiepushe navyo na waepushe watoto wako. Unajitia katika maangamizi ndugu yangu. Leo ndugu zangu tumeshakuwa tayari, yani tumekuwa activated kama vile, yani tushakuwa kama vile ni magari sasa. Ukiangalia leo hakuna chakula ambacho ni cha unaweza ukakipata chakula cha asili pure kabisa, ile asili, kwa sababu vyakula vyote ambavyo vinalimwa leo hii vinalimwa vinawekwa mbolea, na ile mbolea ina sumu ndani yake. Ushawahi kujiuliza kwa nini unga wa sembe unapromotiwa sana? Wanaupromoti sana na wanapendekeza sana tuweze kula sembe, kwa sababu mahindi ambayo yanalimwa saizi ni mahindi ambayo yanalimwa kwa mbolea. Ile mbolea ni sumu. Ile sumu, ile mbolea ikishawekwa kwenye muhindi unapokuwa unakuwa, ile sumu inakimbilia kwenye kiini kama ilivyo kwenye mifugo. Mfugo ukishomwa sindano, ile sumu ya sindano, ile dawa ile inakimbilia kwenye mifupa. Sasa mbolea ile sumu yake inakimbilia kwenye kiini cha muhindi. Ndio maana unapovuna unashauriwa tuweze kuviburura, ukakoboe ili upate mahindi meupe yale, ili unga uwe mweupe. Jambo ambalo ya kile kiini kile ndio huwa kinabeba kirutubisho. Endapo mahindi yatalimwa bila mbolea, yakalimwa sehemu ambayo hakuna sumu ambayo ishawekwa, yani sehemu ambayo haijawahi kuwekwa hayo mbolea, yale mahindi yakilimwa yakakomaa vizuri, basi kile kiini ndio kinakuwa ndio kirutubisho cha muhindi. Na ndio mtu anaweza kupata afya pindi ambapo atakuwa anakula unga ugali wa dona. Lakini leo ndugu zangu, hivi vyakula havipo. Tunaendelea kukumbushana, tupo katika zama za mwisho. Dajjal tayari kashapiga hatua kubwa sana. Wale ambao ndugu zetu wana macho ya kuonea, macho ya kiwiliwili, haya maneno yatawawia vigumu sana. Wale ambao Allah amewajalia kufahamu, basi naamini watafahamu, na haya mawaidha yatakuwa ni tija kwao na mwongozo kwao kuweza kuchukua hatua kiasi kidogo. Ndugu zangu, tupo katika wakati mbaya sana. Dajjal kwa sasa anawatumia Yajuja wa Majuj ambao tuliwazungumza kwamba ni wengi wameweka makao makuu yao huko Ulaya ya Magharibi, lakini leo wameshatapakaa dunia nzima. Kila sehemu wapo hawa watu, kila sehemu. Ndugu zangu, tupo katika kipindi cha hatari sana.